Naam, labda unaweza ukawa unakumbuka labda mara ya mwisho kukutana naye kabla ya umauti haujamkuta, mlifanya nini katika muziki mtakatifu? Labda alikuelekeza kitu fulani.
Ilikuwa ni katika masuala ya counterpoint. Tulikuwa tunazungumzia counterpoint, na kwa hivyo alikuwa ananionyesha aina fulani fulani za counterpoint kwenye mziki. Ni jinsi mziki unavyogawanyika. Najua tunaposema counterpoint, kuna mziki unaweza ukaimbwa ukiwa mzima mzima, zile noti zinafatana, zinaimbwa zote, anavyoimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, wote mnaimba kwa ukubwa ule ule.
Ndio.
Lakini unapoanza kuigawanya ile nota ikawa mbili, mmoja anaimba moja kubwa, halafu mwingine anaimba ameigawanya, tayari tunasema umeanza kuhesabu, yani kama ku count zile point unazokwenda nazo. Kwa hiyo ile inaanzia hapo, lakini baadaye inapanuka sana, inapanuka inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tulikuwa kwenye hayo mambo ya counterpoint, na nafikiri kitu cha mwisho kabisa tulichozungumza naye ilikuwa ni counterpoint, lakini ni kwenye mambo ya imitation. Hapana, haikuwa imitation, nakumbuka sijui ilikuwa ni nini, lakini ilikuwa ni katika hizo kujibizana, ile mziki unaojibizana, mmoja anaimba na swali na mwingine anapokea ambayo ni kama jibu, halafu baadaye mnakwenda katika hatua nyingine hivyo hivyo.
Anajibu.
Mfano labda kama mwanakondoo yake labda moja akifika mahali labda sauti ya kwanza anasema mwanako, sauti pili anadaka mwanako, mwanako, basi vitu kama hivyo. Tulikuwa katika hatua kama hizo wakati tunaachana mara ya mwisho.